Eh? Invisible tena? Kwa mzee wangu kizungu na kifyokola pia wewe, sio mchezo, kuna komo lako hilo.
Ha? Unishangaa kijana. Mimi kizungu na kifyokola 24 hours. Hiki kizungu sisi tulifundishwa na wakoloni Wajerumani wakina Hitler wakati wa Kenya wanapigana vita ya dunia. Wakati huo Wajerumani na Kenya tunang'ang'ana kupambania uhuru wa nchi yetu. Nyinyi mlikuwa bado hamjazaliwa. Mimi nilikuwa tayari kuko vitani mimi. Wewe usione tena fyoko la kizungu ukanidharau. Na komwe langu kile, lakini kizungu hapa kina flow 24 hours.
Hii, we mzee nawe basi nikichapata ukwaju kweli yani. Hey, na komo lako hilo hujajua kwa Kenya tulikolonizwa na Mwingereza, unasema na Mjerumani. Do you understand my man? Wewe mzee unanidanganya sana vitu vingi. Sasa ingekuwa ni Mjerumani sasa singekuwa unajua Kijerumani. Na komo lako kama sufuria la ubwabwa. Vipi mzee wangu, mbona unaangusha?
Weye kijana, weye kijana, unaonekana kijana hauna nidhamu. Mara kila mara ni komwe. Nipe heshima yangu kijana, ama nichukue kwa nguvu. Weye kijana, umefikishwa na mambo ya sister yako hapa, unataka nikusaidie, lakini wewe umeanza utovu wa nidhamu. Sasa acha tuende kwenye point, mambo invisible yameisha hayo. Sasa mimi kijana wangu nikwambia kama venye umesikia, hizi nguvu zitakusaidia huwa haonekani, utafuatilia watu wako kama venye unataka na utamjua mbaya wako. Achana na stori za komwe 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 nini. Kama uko tayari mie ni kuonyesha techniques. Uko tayari kijana?
Ah, mimi mzee 24 hours niko ready. Twende nalo mzee wangu.
Sasa kijana, kwa hapo tayari nguvu uko nazo, kilichobaki ni usubiri kama masaa 20 hivi ama 24, kama ni siku hiyo utakuwa tayari unaweza kutumia nguvu zako, lakini kwa saa hii huwezi chochote. Haya, mimi nimemaliza kazi yangu, mimi sitaki lawama tena kwa na kile utaifanyia hii nguvu.
Wah, mzee KIKULACHO. Yaani nilikuwa nakuchukulia simple simple sana yani. Nakwambia na kumudu lakini da kwa miujiza yenye umenionyesha mzee KIKULACHO. Ah, I got respect for you. Kuheshimu sana. Kwa umetisha mzee KIKULACHO. Sasa chenye kimebaki hapa ni kusepa zangu kwa Pablo. Nikamwambie kuhusu hili maana yeye ni rafiki yangu, amekuwa bega kwa bega sana kunisaidia kumwata sister yangu. Kwa hiyo mzee wangu nimeshukuru sana. Respect. Peace out my nigga. See you next round. Bye.
Sasa Viola, kazi yenye imekuleta hapa imesha. Mungu nimechapa kama imestahili. Imekuwa kama finali. Ilikuwa kali sana. Sasa jiandae usepe, maana sitaki brother yako anipitie hapa magetoni. Aje tupate tuko mimi na yeye hapa, itakuwa kesi nyingine tofauti. Kwa hiyo kama vipi, jiandae usepe. Chenye tulikuwa nataka umepata sasa. Sepa.
Eh? Nataka kama Pablo basi ndo nifukuzie hivyo kama mbwa mwenye ameingia msikitini. Sio kihivyo wewe. Yaani umepata chenye ulikuwa unataka sasa una mimi sina mani. Sitoki mimi, sikio sio kihivyo Pablo. Hata kama lakini sitoki hivyo mimi. Vipi wewe?
Nini wewe, usitafute kesi mshenzi wewe. Ulikuwa unataka ni mbungo nichape. Nimechapa, sasa hii historia mimi na wewe imeisha. Sasa tena unataka nini hapa? Eh? Chenye umebakisha nini? Umebakisha kufanya nini hapa? Eh? Sasa uvae nguo usepe nyumbani ama unataka brother yako kinipitia hapa iwe shida sasa. Mimi naona hakuna chenye umebakisha hapa. Wewe kama vipi vaa nguo usepe bwana. Tusiharibiane siku hapa.
Vipi wewe? Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu hapa. Kwa hiyo mimi sitaki kirahisi hivyo. Mimi nataka ni kufanya fanya usafi hapa. Nipike tukule alafu ndo niangalie mambo ya kwenda nyumbani. Lakini buu na buu mimi sitoki hapa paka nifanye vile nilikwambia.
Eh? Vipi akenge maji uliokosa haya kama mwigizaji wa filamu za ngono? Eh? Mbona kwa king'ang'anizi kama mwanasiasa mwenye kwenye mamlaka? Hata uchaguzi ni yeye tu, kama wengine hakuna. Eh? Hivi muda wote uliokuwa hatuko pamoja, nilikuwa nafanya usafi na nani? Nilikuwa napikwa na nani? Mbona unataka kuwa king'ang'a wewe na mambo yenyewe ya mesha mimi na tumemalizana, kwani shida iko wapi? Eh? Tafanya mwenyewe hizo vitu zingine, sepa. Sitaki ugomvi mimi sababu ya mbungo nyoko. Sepa bwana, mimi mambo ya mimi na wewe yameisha bwana.
Sasa hii umekuwa mjanja Pablo, sababu umepata. Sasa hii ndo unajifanya ati unakasirika sababu umepata chenye ulikuwa unataka. Eh? Nani tena? Ama huyu ni kakangu? Sasa nakuwaje Pablo tena? Eh? Sasa tunafanyaje Pablo? Eh? Na sasa akiwa ni brother yangu itakuwaje Pablo? Nifanye nini sasa mimi Pablo? Da, hata mimi sijui nifanye nini na Viola yani. Na haya yote ni wewe Viola. Ungeenda nyumbani mapema sasa ingekuwa kuna shida kabisa. Unaona sasa venye imesababishia. Yaani hata sijui tufanye nini? Hii miguu nasikia haiwezi kutembea kabisa yani. Kama sina miguu yani. Alafu nasikia figo zote zimepanda juu. Utumbo kama unachemka huko ndani. Moyo nao unafanya tiku tiku. Moyo moyo.
God have mercy upon
Ah, Viola umenisababisha shida mimi. Sasa wewe ingia kwa mfungo, jifiche hapo chini ya mfungo hapo nimkaribishe, alafu tuone kama ni nani. Mimi lakini nashuku sana ni brother yako mimi. Ah, Viola wewe utanimaliza Viola mimi. Jifiche haraka haraka kwa mfungo, haraka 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 haraka. Karibu karibu, mlango uko wazi, ingia ingia. Ah, jilangu hulo. Niambie rafiki yangu, kumbe ulikuwa ni wewe? Da, sikujua ni wewe rafiki yangu. Vipi, niambie, umetoka wapi kwani mtu wangu? Mbona hai tena? Niambie, karibu karibu.
Ah, rafiki yangu Pablo, mimi hata simkai. Nimetoka zangu kwa mzee KIKULACHO kule. Tumeongea mawili matatu kuhusu stori za Viola na very soon namjua baba yangu ni nani. Kwa hiyo Pablo, jiandae na chochote, kama ni mazishi ni nini, maana sasa hii nimejipanga na nimekuja kivingine, na kwanza kama kesho kesho kutwa hivi nitamjua baba yangu nani. Sasa hapo Pablo ndo tutaongea lugha moja, lakini kwa sasa hata nilikuwa nimepita tu kugoteane nielekee zangu nyumbani nikamwangalia Viola kama yuko.
Ah, we, mbone bro unanitisha? Eti nijiandae kwa mazishi, mara uko karibu kumjua baba yako. Vipi mtu yangu? Mbone unanifumba fumba, unaongea kimafumbo? Si uniambie ukweli tu, kuna nini kwani bro?
Ah, Pablo, kaa kwa kutulia ndugu yangu. Wewe si ulisema hujui nani anampekechua dadangu? Hmm? Hujui nani anamzagamua, hujui nani anamchapa boko.
God have mercy upon us.
Wewe tulia, mimi nikwambia niko karibu kumjua baba wangu. Kwa hiyo very soon wewe jiandae kwa lolote ndugu yangu. Mimi sikutishi wala sifanyi nini. Nimekuja tu kupatia taarifa kwa mzee KIKULACHO amenisaidia sana pakubwa kumjua dadangu, kwa kumjua dadangu nani anamzuzua, nani anamfanya hazingatie mambo ya shule. So wewe kaa kwa kutulia kama moja tu. Chill my nigga, I got you.
Eh? Msizeni uje naye. Wewe ni nguruwe mwenye kipini kweli, eti chili maniga. Kwa hiyo kuweza. Kwa hiyo kwa hali hiyo unaweza chili kweli. Vipi rafiki yangu wewe wachukulia vipi issue eti chili maniga? Chili kwa issue gani? Vipi rafiki yangu, na usifanye hivyo. Kwani wewe utajua vipi wewe sasa kwa huo sister kwa anaendelea na nani ama nani anamsumbua? Wewe rafiki yangu usifanye hivyo, usinifanyie hivyo na rafiki yangu. Wewe niweke wazi tu nijue tunasaidiana vipi naye. Sasa ukiniambia mimi chini maniga, kwa hiyo kuweza kweli?
Eti nguruwe mwenye kipini, we shuaini kweli. Vipi Pablo, mbona ni kama unawashwa kama umekalia kitu cha moto? Hmm? Kwani wewe unamjua mwenye anampekechwa dadangu? Si nikuulize mimi ukasema hujui, nikakwambia tusaidiane. Wewe sida kukusaidia na mimi umekaa umetulia tu. Eh? Ama ni wewe ndio unatembea na dadangu? Maana naona unanuka nuka harufu ya kinyenge sana humu ndani. Alafu naona shuka iko rafu rafu hivyo, mwenyewe umevaa vesti sijui nini. Vipi bro, mbona unakaa sikuelewelewi? Ama wewe ndio unahusika? Sababu mara sijui nihurumie sijui ni nini oh. Hmm? Wewe ndio unahusika ama ni vipi?
Subutu mimi nihusike kumpeka chwa dadangu, eh? Sasa vile kama dadangu. Mbona bro sasa unakosema na mimi sasa mpaka umefikia kiwango hicho nayo?
God have mercy upon us.
Eh? Mimi siwezi bro, nimekwambia nitakuwa bega na bega kwa bega na wewe kumjua nani mbaya wetu. Sasa hivi umenisukumia mimi mzigo sema ni mimi bro. Kweli? Eh? Mimi siwezi fanya hivyo bro. Vile kama sister yangu tu.
Wewe kingemaji, wewe mwenye umekalisha tako hapo unasema dadangu Viola, Viola kama dadangu. Wewe unanisaidia na nini kwenye huu mchakato mzima mpaka nimefikia hapa, niko karibu kumjua baba wangu, unasema ati Avila dadako. Avila ingekuwa dadako ungekalisha tako kweli hapo, mimi nang'ang'ana huku na huku, eh? Sasa nikwambie nini? Kaa kwa kutulia, yajayo yanapendeza. Utaenjoy na show bro, nakuhakikishia hilo. Peace out, naenda mimi.